Akiba ya sita ni akiba ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Akiba ya muda. Hapo naomba tusikilizane sana kwa makini. Akiba ya muda katika maisha, nataka nikueleze, tunapata nafasi hasa watumishi, nafikiri mnaliona hili, na watu ambao mna nafasi zile ambazo zinasababisha watu wengi kukufikia. Naenda sawa sawa, labda mwanasiasa au unakuwa labda lecturer au mwalimu kama wa vyuo vikuu hivi, si ndio? Unakuta wanafunzi wengi wanakupata. Mara nyingi sana hawa watu huwa wana maisha ya upweke. Mimi nafahamu hichi kitu kwa sababu tunakiona. Kuta watumishi, ukikuta nini, kwa sababu watu wengi sana wanaowafikia hawana ule muda wa kupiga stori za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mara nyingi ukiwa mtumishi ukikuta stori zinazokuja tu, bwana, unajua nilikabwa jana, mara nilifanya, ni stori nzuri, ni stori nzuri kwa sababu ndio wito wako. Tunaenda sawa sawa. Lakini kama mtumishi nataka nikueleze, mimi mwenyewe nimekaa kwenye ile eneo nafahamu kuna muda saa zingine unatamani usikie kitu kipya. Umeona eh? Kwa mfano unatamani usikie kitu kipya. Hivi mjini kuna kitu gani kipya ambacho tunaweza tukafanya? Kuna biashara gani tunaweza tukafanya? Sasa mara nyingi sana huwa hatupati hao watu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hatupati hao watu, kuna watu ambao Mungu huwa anawaleta ambao huwa wanatoa muda wao. Saa zingine watu tunawapoteza. Kuna watu ambao wanaweza wakaja kukaa na wewe kwa ajili ya